Mimi ni Mzee Ihano, niko mbele ya Bulumba TV.
The Future leo nimetembelea kijiji cha Mboko, hasa kwenye centre. Watu wanaita Avenue du Marché, unateremka hadi chini kwa mzee Ihano. Leo namtembelea kwa sababu ni mzee mwenye maendeleo na tuko naye na bega kwa bega kabisa, na tutamtembelea katika izin, tunasema izin au tunasema kwamba kiwanda chake ambacho anazalisha sana sabuni. Vile vile ana mpango mingi kabisa ambayo anaweza kuifanya kwa ajili ya maendeleo, na leo nipo kwake hapa, natumai kwamba tunaenda kugonga mlango moja kwa moja. Unifuate ndani ya Bulumba TV na tuko na kipindi cha The Future.
Karibuni.
Asante sana mzee.
Vipi?
Salama.
Kwema?
Habari gani?
Nzuri.
Ah, okay.
Karibu tena.
Karibu sana mtazamaji wangu, tunaingia ndani ya mzee ya mjengo la mzee Ihano.
Ndio. Karibuni, karibuni.
Hapa ndani ni kwamba tunafika tunamkuta mzee Ihano.
Ndio.
Ndio.
Kabisa.
Mboko inasemaje?
Mboko iko bien kabisa. Mambo ni poa.
Naona mazingira ni mazuri na nahisi kama niko Ulaya hapa.
Ndio.
Ndio Mboko hapa mzee.
Ndio Mboko. Sasa watu wengi sana wanatuminya sifa zetu bwana. Akifika sehemu kama hii, akishaonyesha picha anasema alikuwa South Africa. Hapa si South Africa, ni Mboko jameni. Hapa ni Mboko.
Kwa mzee Ihano hapa.
Kwanza hii njoo huyu mwenye nazungumza.
Tunasema kwao na Washimboko.
Ndio.
Asante sana. Bila shaka mzee, Bulumba TV inatutembelea kwenye kipindi chake cha The Future.
Ndio.
The Future ni kipindi ambacho kinafunua maono ya vijana, kinafunua maono ya watu ambao wana mawazo mbalimbali ya kuendeleza na kupanua maendeleo ya sekta Tanganyika, hasa mji wa Mboko, ikiwezekanaje hata Fizi nzima. Ni kipi ambacho kilikusukuma ili kuleta maendeleo ya kuzalisha sabuni?
Mimi mambo ya sabuni ni kama ni baadhi ya ma action mimi nafanya, sababu mimi kwa maisha yangu yote ni kama niko mtu wa maendeleo, sio mambo ya sabuni tu. Mambo ya majengo majengo, mambo ya sabuni na mambo mengine ya vijana wanaweza kujisaidia. Tuna vitu vingi tu tunaweza kufanya sabuni. Alafu sikuacha hata nafundisha mtu hata mmoja, itakuwa vile kama sikufanya vizuri. Kwa hiyo mimi najiandaa kufunza wa vijana kazi mbalimbali zile mimi najua, ili baadhi kisha sisi kupotea nao wajiendeleze na ile kazi, sababu dunia ni mapishano.
Ndiyo.
Ndio.
Naam, bila shaka ni mnamo miaka mingapi sasa ulifikiria kufanya hiyo kazi na unaitekeleza miaka mingapi, na ni changamoto zipi ambazo zilikukumba wakati unaanza hiyo kazi?
Mimi nilikuwa mtu wa kufanya maendeleo, nilikuwa mwanamemba ku JADES. Na kule ku JADES ndio walinipatia hiyo fursa ya mimi kwenda kufunzwa hiyo mambo ya kufanya sabuni sehemu fulani. Alafu kisha mimi nikaja sasa kufanya kazi yangu binafsi. Donc ina miaka ya kutosha, sababu JADES hapa Mboko na miaka ya kutosha. Me kwangu hapa nyumbani kwangu ngambo yangu Na muda kama vile wa mwaka mmoja tu. Na bado najiandaa kwa kufanya kazi yenyewe ili kuipanua na kuwa na matokeo mazuri zaidi. Na wale wenye watataka mimi niwafunze, mimi niko tayari, hasa kwa ngambo ya vijana.
Asante sana mtazamaji wa Bulumba TV. Ni kwamba mzee Ihano ametoka kujieleza kwamba aliweza kupata ujuzi kwenye shirika la GADES na hivi sasa anazalisha sabuni hapa nyumbani kwake apata mwaka mmoja sasa. Hivi punde tunaenda kumuuliza na kuitembelea kiwanda chake ambacho anazalisha sabuni na kukiona kwamba na ni wapi anapeleka hizo sabuni. Ukishazalisha hizo sabuni unazipeleka wapi mzee?
Sawa sawa, hizo sabuni sisi tuliona kama baadhi ya watu wenye wanatumika kazi na mishahara ya matatizo ni walimu. Sisi tukaona kama sabuni zetu tutazipa shule mbali mbali, alafu wale walimu wanatulipa wakishapata mshahara wao, wanatulipa zile pesa zetu. Sababu ni aibu sana kwa mwalimu mwenye kufunza watoto akiwa na lazima ya sabuni, alafu akituma mtoto sehemu fulani wanamwambia hapa tukopeshe sabuni ya 500 tu. Ni kama vile inadhihirisha ule mwalimu na inafanya thamani yake inakuwa chini zaidi. Jo tukaona tuwapatie bahati kuja kukamata sabuni hapa, akipenda karton moja, karton mbili, lakini ina dependre na racket ile masomo itafanya. Kama masomo ikifanya racket ya karton 15, sie tunawapa. Wakipata pesa za mshahara wanatulipa. Na watu wengine watu wa hapa Mboko, watu mbalimbali wale wenye wanatuuza sabuni kwa kufanya madetai. Ni ile ile moja, lakini wanaigeuza inakuwa ya maji, wanageuza hapa inakuwa ya unga. Kwa hiyo mimi napenda siku moja niwe na hizo sabuni zote aina kama 3 4 tuzifanye hapa.
Shukran. Leo mtazamaji, naenda kukuonyesha kazi anazozifanya na baadhi ya waajiri wake ambao anafanya nao kazi na ni vipi anavyozalisha sabuni zake. Tunaenda moja kwa moja. Mzee, nashukuru sana.
Sawa, asante sana.
Asante.
Hii ni sehemu tunachemsha mafuta. Yaani kwa kufanya sabuni zetu kuna mchanganyiko wa mafuta aina mbili. Kuna aina moja ya palmiste, yaani mafuta ya mise, na mafuta hii ya huile de palme, eh? Hayo mafuta hizo aina mbili ndio tunachanga kwa kufanya sabuni zetu hapa. Sababu hizo sabuni za kuchanga hayo mafuta ndio zinakuwa sabuni nzuri zaidi, ngumu kuliko kutumikisha aina moja tu ya mafuta. Ndio hivyo. Sasa sabuni kama sabuni ni mchanganyiko wa mafuta na dawa inaitwa caustic, soude caustique. Na hiyo soude caustique kufanya sabuni Kuna vipimo. Kipimo cha kwanza ni hiki. Hii inaitwa ni kipimo cha densimetre njo hii. Hii inapima densite ya dawa mule mumaji, sababu hauwezi kutumia n'importe quelle densite, hapana. Kuna densite fulani unaweka, alafu kimahesabu inakuonyesha seme utachanga na mafuta kiasi fulani. Kwa mafuta tunapima kwa vilo, kilo ota, kilo ota na quantité ya nani ya dawa ya degré Baumé ota. Na hii ndio inapima degré Baumé hii densimetre. Juu inakuonyesha seme hivi uko ku dawa iko ku degré Baumé ya 30, 29, 28. Sababu kimahesabu tunajua seme ukishakuwa na ile degré Baumé ya 30 au ya 29, kimahesabu sasa unapaswa utumikishe mafuta kiasi kilo ota. Hii ndio inatuoriente hii. Ndio hivyo. Sasa tukishafanya hizo hesabu, mafuta yenyewe tunaiweka ndani ya melanger. Hii ndio tunaita melanger. Hii melanger tutachanga amo mafuta, tutachanga amo na dawa. Bon, tukishachanga hii yote nani produit mbili humu, dawa na mafuta, ndio hapo sasa tunaanza koroga. Pima kwanza kukoroga. Hapo sasa kama dawa na mafuta ikishakuwa mchanganyiko mle, tunakamata kitu ya dakika 20, 25. Kuna vipimo vya kuonyesha kama dawa nani hii uji wenye kuwa ndani unakuwa tayari kwa kuwa sabuni. Kuna vipimo ya kupima, tukiangalia sema kwa ile dakika 20 tayari uji unakuwa tayari. Basi kama uji ukishakuwa tayari hapa, hii ni vane hii. Unaona hii vane? Ukizungusha hivi unaifungua. Alafu inatoa ule uji. Huu uji ukishajaa humu, tunangoja saa 24 au saa 40 au saa 48. Ça dépend na quantité ya sabuni munifanye. Sasa ikishapoa hiyo sabuni, ikishapoa sasa, kuna wakati sasa ya kuikata. Hiyo wakati sasa ya kuikata, ile kukata sabuni tunaikata kwa vipimo, sio kukata tu sababu unakata. Una sabuni zinauzishwa kwa 500 kila kibe moja. Na zile sabuni zitatoka humu, tunafanya vipimo, hivyo vipimo vitatuonyesha sema wakati tunaenda tunakata tutafikia kupata hiyo sabuni ya kipimo sie tunataka. Sasa hiyo sabuni kama hii inatokana na vile vipimo yenye sisi tunataka. Na tukishafikia vile vipimo tunaanza kukata masabuni, kuichemba masabuni mpaka tunafikia sabuni ya mwisho kibe njoi. Hapa itakuwa ni bloke kubwa, lakini tunaichana mpaka tunafikia kusabuni hii ya 500. Na kufatana na hizo hesabu za hii sabuni, sababu kwa kila sabuni tunajua sema hii sabuni kibe yake au volume yake ni kadhaa. Na humu vile vile tunajua sema tukigawa hii sabuni kubwa hii kwa hii volume ndogo tutapata autant de sac, autant de carton. Karton zinatokana kufatana na hesabu tunafanya kutoka huku na hii kibe moja ya sabuni ya 500. Tunakata mpaka tunafikia saa humu tunaweza kufikia kufanya karton 54 na kidogo. Na kila karton tunauzisha 10,000 francs. Ndio hivyo. Sasa sabuni zetu tukishazifabrike nyingi, tuliona kama wengi wanahangaika sana hapa ni wafanyakazi sawa vile walimu. Tukakamata contact na walimu masomo shule mbalimbali. Zile shule mbalimbali tukawa na mapatano ya kuwapatia sabuni. Tuliona mara nyingi mwalimu Akiwa na lazima ya kitu kidogo kama vile sabuni. Kuna wakati anaweza kutuma mtoto fazi fulani, lakini akampatia jibu ya kumwaibisha. Mkamkamati sabuni pale kwa Mama Chicho. Mama Chicho alisema kama ukizitumia unaona sabuni ni ngumu kabisa. Na ina povu nyingi. Na watu walishazipenda sana. Ndio hivyo.
Kwa mama unufaika vya kutosha na mzee Ihano ambaye ameweza kutuambia mambo mengi kabisa ambayo anafanya kwa ajili ya sabuni. Sasa swali ni moja tu, mtazamaji anaweza kusikia kitu kimoja kutoka kwa Bulumba TV. Ni kwamba mzee Ihano, walimu wanafaa miezi miwili hawajapokea. Kama kwa mfano mwezi na ule mwezi ambao unapita hawajapokea. Na leo unasema sabuni zimeisha. Unafanya namna gani? Unasubiri kwanza wakulipe ili uwaravitaye, au unasubiri kwanza unatengeneza kisha tena unawalindikizia madeni kwa juu?
Sawa sawa. Mimi hata kama sijakuwa na mtaji mkubwa sana, yaani sabuni ninazopana kwa walimu, sio kusema kama ni ile mtaji yangu yote napana kwa walimu, hapana. Ni sehemu. Na nabaki na uwezo wa kusema kama naweza kufanya sabuni zingine. Na mimi nawasubiri sababu najua kama walimu masomo ni cadre officiel. Hata kama wakichelewa mwezi au mwezi na nusu, lazima nitalipa tu. Ni kama vile wakati hawajanilipa, ni kama vile wananichungia zile pesa, sababu niko na garantia kusema nikifika kwa ule enseignant responsable au bien agent payeur, wakishalipa pesa zangu nitazipata bila matatizo.
Tunakushukuru mzee. Asante sana.
Asante sana. Ndio.
Jambo ndugu mtangazaji.
Sasa kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jean Paul Kakobe Malenga na mzee Ihano Gustave.
Unatumika pamoja na nani? Na mzee Ihano Gustave. Mko vijana wangapi sasa hapa?
Tuko wawili.
Unatumika kazi. Kijana mwingine anaitwa nani?
Naitwa Juma Kisubi Mizoga.
Asante sana. Vile bila shaka ni kwamba mnafanya kazi hapa kwa mtindo gani na mnanufaika nini? Mnanufaika namna gani vya kutosha hapa?
Asante kwa sana ndugu mtangazaji. Hii kwanza ni kazi ya nyumbani, sio ni kazi ya nje. Sisi wenyewe ni watoto wa nyumba na tunanufaika kwa vitu vingi tu. Tunapata mafunzo ya bure, hatulipii kitu na malezi ni mazuri, hata kama mshahara hamna, ila tunashukuru kwani tunabaki na ufundi kichwani.
Maono kwa vijana unawaambia nini wale wanaolea mikono, wanazugazuga na kunywa pombe ovyo?
Ningewasihi vijana waje wamsogelee mzee, punde tu atatuacha. Ana miaka zaidi ya 70 na anawaitaga tu wengi washimbo kuu wenyewe wanawaitaga, lakini hawajitolei.
Lakini kuna swali la uzushi nataka kuuliza. Wanasema kwamba mzee ni mkali vile.
Mzee si mkali, na hata baadhi ya watu wanasema kwa nini mimi nazoena na mzee Ihano, wanasemaga we umetoka wapi juzi na mzee, mbona tunamuogopa sana mzee wa Marigere, mzee hivi. Nikasema hapana, ni baadhi ya wazee wazuri.
Asante sana, tunashukuru.
Asante.
Katika yale uliyoyaona ndipo tunatamatisha kipindi chetu, makala yetu ya The Future. Tulikuwa kwake mzee Ihano. Mzee, tunashukuru kwa kutukaribisha.
Asante sana.
Tunatumia kukupata kwa wakati mwingine.
Ndio.
Uko tayari kutualika?
Ndio, hamna tatizo. Karibu tena.
Asante. Tutegemee kuja kwa lipi lingine?
Mkipangilia tu mkinipatia information tutaonana tu, hamna tatizo.
Au kuna samaki utavua tena? Utafuga samaki? Au kuna vingine ambavyo utavyofanya?
Baada ya sabuni nawazia kufuga samaki.
Asante sana. Basi kaa chonjo na BTV utapata mengi ya kutosha. Asante sana.
Asante sana.